Habari za leo. Kanisa sio jengo. Kanisa ni jumuiya au mkusanyiko au kusanyiko la watu waaminio katika Bwana, ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na ya kwamba yeye Yesu Kristo ndiye tumaini lao la uzima wa milele. Hilo ndilo kanisa. Maelezo haya nayasema kwa ufupi wake, lakini ni zaidi ya haya anayosema. Kanisa sio jengo. Never. Sio jengo. Sawa, watu wamekaririshwa hivyo, wamefundishwa hivyo, na wengi wanaelewaga hivyo kwamba kanisa ni mahali pale wanapokwenda kujisitiri, wasinyeshewe mvua, wasipigwe na jua na kadhalika na kadhalika. Watu wameelewa hivyo, wamekaribishwa hivyo, wanajua hivyo baadhi yao. Lakini kwa msingi wa maandiko matakatifu ni kwamba kanisa ni zaidi ya jengo. Kanisa ni zaidi ya nyumba. Kanisa ni zaidi ya hema la kukutania. Hilo ndio kanisa. Na kanisa liko ndani, ndani kwa ndani mwa mtu. Naweza nikatoa tafsiri nyingi za kanisa, lakini najua unaelewa pia na wewe. Sasa basi, pale kilichofanyika kwa Mheshimiwa Bishop Gwajima, kilichofungwa pale ni jengo walilokuwa wanatumia kuabudu wana kanisa. Ndilo lililofungwa jengo. Kanisa lifungwi, huwezi kulifunga kanisa, maana kanisa ni zaidi ya hilo. Kama niweze kusema kanisa lifungwe, huwezi kulifunga kanisa. Kadiri unavyojaribisha kulifunga kanisa, ndivyo linavyolipuka kwa nguvu zaidi. Kadiri kanisa linavyojaribisha kuwekewa vikwazo na kadhalika, ndivyo linavyopata nguvu zaidi. Kanisa lifungwi, ila kama nilivyokwisha kusema, jengo linafungwa. Jengo linafungwa, then kanisa linaendelea. Kanisa laweza kuoperate, laweza kuendelea na shughuli zake hata ndani mwa nyumba, hata barabarani, hata pote pale, hata msituni, hata yani kanisa laweza kuendelea. Kwa kilichofungwa ni jengo. Naamini na nadhani kwamba kanisa la Mheshimiwa Bishop Gwajima litaendelea kwa kasi, kwa vile wanayafahamu haya, naamini wanayafahamu haya. Kama na wao wanadhania kilichofungwa ni kanisa kwa maana ya jengo, wakasahau kwamba kanisa ni wao, basi kanisa laweza kujikuta linapoteza radha kwa njia moja au nyingine. Lakini naamini wanafahamu. Niwatie moyo wana kanisa mlio chini ya uongozi wa Bishop Gwajima. Niye naamini mko imara. Kanisa haliguswi. Mtu wa ndani, mtu wa ndani. Si mnanielewa eh? Mtu wa ndani haguswi. Maandiko matakatifu yanasema hivi, mwogopeni mwenye uwezo wa kuua mwili na roho, lakini yule wa kuua mwili tu akashindwa roho. Kwa hiyo kanisa la ndani, kanisa la ndani la mtu wa ndani, mahusiano yako na Mungu, kuhusiana na mtu wa ndani, hayo ndiyo yanayopaswa kufanywa imara kila siku. Hilo ndio kanisa. Kanisa halifungwi. Kwa hiyo endelea kulijua hilo na kanisa la Mungu liendelee kuwa imara. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa sana. Lakini pia nirudi nyuma niseme kitu kingine kizuri. Masuala haya tukiyatazama kwa hali ya kawaida, tunaweza tukaiona kama vita ya Gwajima vile. Tutaweza kuicheki na kuidhania kwamba hii vita ni ya Mheshimiwa Gwajima hii. Ndio. Narudia tena kusema kwamba amekosea katika kauli, katika kuapproach au kupeleka kufikisha ujumbe palipokuwa panapaswa kupokea huo ujumbe. Approach imekwenda vibaya. Lakini sasa pia hii vita sasa, vita niite vita au sintofahamu hii ambayo inazidi kuibuka kuhusiana na hiki kilichotokea, nadhani tunahitaji kuliangalia au kukiangalia kwa mtazamo mpevu zaidi, ya kwamba kupitia Gwajima hii kitu inaweza ikaenea zaidi. Kupitia kosa la Gwajima hii kitu inaweza ikaenea zaidi, ikawagusa na wengine wenye imani sawa na Gwajima, ikawagusa na wenye imani sawa na Gwajima, maana tayari Gwajima anaonekana kama vile utumishi wake ni kama wa ushetani ushetani vile. Yanasemwa hayo sasa kwamba utumishi wake ni kama wa ushetani ushetani vile. Sasa tunaweza kulifikiri kwamba ni neno linalokwenda kwa Gwajima, lakini kumbe linakwenda kwa watu wote wa imani sawa na Gwajima. Hilo neno sasa la namna hiyo, neno la namna hiyo linakuwa na ukakasi sana. Tunaweza kujikuta hilo neno linawalenga au linakwenda kwa wote wenye imani sawa na Gwajima, kwamba watumishi wa namna hiyo ni kama utumishi wao ni wa ushetani ushetani vile. Kwa hiyo tukaliona kwamba ni la Gwajima, kumbe linakwenda zaidi ya tunavyoweza kufikiria. Kwa maana hiyo tunahitaji kuwa makini, hata maneno hayo viongozi wa serikali wanayosema kuyapima, kuangalia, ili Mungu atuepushe sana dhidi ya kinachoweza kutokea katika taifa la Tanzania. Tumeonyeshwa sana, mimi nimeonyeshwa sana mara nyingi sana kuhusiana na taifa la Tanzania. Tumesema, tumeomba sana, tumefunga na kuomba. Sasa tumsihi Mungu atusaidie ili taifa letu la Tanzania lipone. Lipone katika haya ambayo adui shetani anaweza akawa analenga dhidi ya taifa letu la Tanzania. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo. Ulimi ni kiungo kidogo. Lakini hicho kiungo kidogo madhara yake ni makubwa sana. Biblia inaulinganisha ulimi na moto wa kiberiti. Moto wa kiberiti unavyoweza ukachoma sehemu kubwa sana. So kuna haja ya kuendelea kuliombea taifa la Tanzania. Tumsihi Mungu atusaidie ili tusiweze kuingia katika sintofahamu kubwa katika taifa letu. Amani yetu ndicho kipaumbele katika taifa letu la Tanzania. Mungu wetu atusaidie na tuliombee taifa la Tanzania, Tuombee serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu atusaidie sana. Asante, asante. Lakini kanisa halifungwi, kanisa linasimama imara, liko imara na litazidi kuwa imara, na milango ya kuzimu daima haitaliweza. Amen.